Kwa muda mrefu tumelalamika kama chama na kama vyama vyote vya upinzani pamoja na taasisi nyingine ambazo ni za kijamii za kiraia kwamba uchaguzi ni mchakato. Kwa hiyo tangu kanuni zinatengenezwa za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, tuliona na tulihisi nia mbaya ya serikali kwamba lengo la rais na serikali yake ni kuhakikisha kwamba chama chake kinashinda hata kwa haramu. Kwa hiyo ikawekwa mifumo ya kikanuni na baadaye miongozo ambayo haikuwa na consensus ya vyama vya siasa, na wale wale ambao ni sehemu ya mchezo wakawa ni wachezaji, vile vile ni waamuzi wa ndani ma referees, na ni waamuzi wa nje ma linesmen, na vile vile ni makamisa wa mchezo wenyewe. Sasa wananchi wameonyesha wamechoshwa na kauli kama hizi, wanataka kususa uchaguzi huu. Rais ana panic, waziri wake Jafo wa TAMISEMI ana panic, wanaanza kutoa kauli za vitisho, tena kauli ambazo zinavunja kanuni zao wenyewe walizozitangaza. Tunaona sasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaamrisha waandikishaji wapiga kura wawafuate watu majumbani bila hata mawakala wa vyama, tofauti kabisa na maelekezo ya kikanuni. Tunaona wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanalazimisha watu kufunga biashara na kufunga ofisi zao wakajiandikishe. Watambue wanaweza wakawaandikisha wananchi kwa nguvu, lakini siku ya kupiga kura hawatalazimisha wananchi wakapige kura kwa nguvu. Sasa yako mambo kadhaa ambayo yamekuwa yanaendelea. Rais atambue kwamba amezuia kazi ya siasa kwa miaka 4 almost, mitatu na nusu kwenda miaka 4. Kujiandikisha na kupiga kura ni majumuisho ya process, chakato ya kisiasa iliyoendelea kwa miaka 4 5 iliyopita. Sasa wewe unazuia kazi za siasa kwa miaka 4. Afu leo unawaambia Tanzania mjiandikishe mpige kura. Tumpigie kura nani ambaye ametufikia kwa miaka hii 4? Tumpigie kura yupi ambaye tumeweza kumpambanua na kumtofautisha na mwenzake? Miaka 4 Chama cha Mapinduzi pekee ndio kinachofanya siasa katika nchi hii. Kama kina wanachama hawa wanaoringa wanao, kwa nini wanachama wao hawaendi kujiandikisha kupiga kura? Unapoharamisha kazi za siasa kwa miaka 4 katika nchi, unaiparalyze nchi. Una paralyze the future of the country. Na ndugu waandishi wa habari, uchaguzi wa serikali za mitaa tunauona kama jambo jepesi, lakini hawa ndio watu wanaosimamia maisha ya kila siku ya wananchi. Hawa ni watu ambao wanasimamia huduma mbalimbali zipatikane kuunganisha jamii. Hawa ndio watu wanaoishi na wananchi. Ikulu za wananchi ziko kwenye serikali za mitaa. Unapoanza kuparalyze system za katika jamii, unaleta mfarakano mkubwa, unajenga chuki na unajikuta unapata viongozi ambao hawana legitimacy, hawana uhalali wa kuwaongoza wananchi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa hiyo athari kubwa za kinachoendelea leo sio kujiandikisha. Athari kubwa ni kwamba Watanzania wote wa vyama vyote, wa makabila yote, wa maeneo yote wataathirika sana kwa namna ya viongozi tutakaowapata katika uchaguzi unaofanyika hiyo tarehe 24 mwezi wa 11. Sasa ndugu zangu, tunamwambia sisi kama chama tunatoa rai kwa Watanzania. Tusisusie uchaguzi huu, kwa sababu wako baadhi ya watu wanasema, wanashauri, wanasema vyama vya upinzani ama Chadema susieni uchaguzi. Ni makosa makubwa, ni aibu kususia uchaguzi huu, kwa sababu wenzetu upande wa pili wanatamani tususie uchaguzi huu. Leo kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, naomba nitoe rai kwa Watanzania. Kwa muda wa siku 3 zilizoongezwa, viongozi wetu wa ngazi zote, wa kanda, wa mikoa, wa wilaya, wa majimbo, wa kata, wa vijiji na hata wanachama wa kawaida, wahamasishane, watoke kwa wingi, kwa maelfu kwenda kujiandikisha kupiga kura. Hatuna sababu na hatuwezi kuwa sababu ya kususia uchaguzi huu, kwa sababu tutakuwa tumeasusia maisha yetu na mustakabali wake miaka ijayo. Tunatambua kuna changamoto nyingi.